Haleluya. Kwa hiyo hapo katikati, kati ya yale mambo yatarajiwayo na ile baraka kamili, hapo katikati kulikuwa na nini? Na safari ya imani. Haleluya. Maana yake faith is the link or the bridge of connection between the promises of God and the actual blessings. Haleluya. Imani ndiyo inayoconnect, inaunganisha matarajio au ahadi za Mungu ambazo amekupa kwenye maisha yako. Ahadi ambazo zipo katika neno la Mungu inaunganisha na baraka kamili. Being sure, unakuwa na uhakika ili vile vitu vija kutokea, lazima hapo katikati ku apply software inaitwa nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Na ndio maana Mungu akamwambia Abraham ya kwamba nenda ukawe mkamilifu, kwa sababu imani ambayo ndio itakiwa kuunganisha yeye na zile baraka ilikuwa imeenda chini. Kwa hiyo angepoteza muujiza wake. Mungu akamrejea tena, nenda ukawe mkamilifu. Na hiyo miaka yote Mungu alikuwa anaiconstruct imani ya nani? Ya Ibrahim. There is a certain level of faith that is needed for things to happen. Bwana Yesu asifiwe. Imani ina kiwango, ina level. Na kila jambo ina level zake za imani ili jambo lifanyeje? Litokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo imani ni kama muunganiko wa wewe na mambo yaliyo katika ulimwengu wa nini? Roho. Sasa nataka tuangalie kwanza kwa uchache tuangalie sifa za imani. Imani haitegemei mazingira ya kawaida. Imani inategemea neno la Mungu. Au tena? Imani haitegemei mazingira ya nje yanasema nini, ila inategemea neno la Mungu limesemaje. Unanielewa? Neno la Mungu limesema nini? Lakini pia imani haizuiliwi na muda. Imani haizuiliwi na muda. Lakini pia imani sio msimamo wa mtu kuhusu kitu fulani, ila ni msimamo wa mtu kuhusu neno la Mungu. Sababu kuna watu anaamini vitu vya ajabu kwamba nina imani, vitu vyenyewe anavyovisimamia haviko kwenye neno la Mungu, alafu anasema na imani. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia imani ambayo msimamo wake umejengwa katika msingi wa nini? Wa neno la Mungu. Sasa nataka kuangalia nguvu ya imani, mambo ambayo imani inafanya. The first thing, kitu cha kwanza, imani inafanya mambo tuliyoyatarajia katika neno la Mungu kuwa hakika. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Haleluya! Inafanya mambo yaliyotarajiwa, mambo ambayo Mungu ametuahidia katika neno lake, ili yaje kutokea, yatoke kwenye ulimwengu wa roho, yahamie kwenye ulimwengu wa mwili, yapie physically, uyaone kwamba hii ni baraka ambayo ilitajwa na Biblia. Ni lazima katikati kuwe na nini? Na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zipo ahadi nyingi ambazo neno la Mungu limeahidi juu ya Kristo. Mungu ameahidi kuhusu uponyaji. Mungu ameahidi kuhusu baraka. Mungu ameahidi kuhusu karama za rohoni. Mungu ameahidi kuhusu mambo maendeleo kwenye masomo, maendeleo kwenye uchumi. Ameahidi mambo mengi, na aliahidi kwa wote wanaomcha. Aliahidi kwa wote ambao wako tayari kuamini, ila ili kuzibadilisha, kubadilisha yale maneno ambayo ameyatamka, ameyasema Mungu kupitia neno lake, kuyaleta yatokee katika maisha yako, ni lazima imani iingilie kati. Na ndio maana nakwambia kwamba sifa ya imani, imani haitegemei mazingira.
Yanasema nini? Haitegemei watu wanasema nini, ila inategemea neno la Mungu linasema nini. The faith does not depend on what the environment say, on what people say. It depends on the letter, on the living word of God. What the word of God says. That is how Christians should live. Mkristo ni lazima aishi kwa kuangalia neno la Mungu linasema nini, sio watu wanasema nini. Kuna watu hawajanielewa. Usiangalie watu wanasema nini au mazingira yanasema nini, angalia neno la Mungu linasema nini, kwa maana anasema kwamba neno la Mungu li hai, sio tu neno la Mungu li hai. Haleluya, haleluya, linafanya kazi, ila lazima uweke imani ili kulitengeneza litokee katika hali inayoonekana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Abraham akaendelea kutembea imani ndani ya miaka 25 years, miaka 25 anatembea imani. Japokuwa mambo anaendelea kuwasubiri mambo yatarajiwayo, lakini hayajatokea kwa muda mrefu, lakini bado anaangalia neno la Mungu linasema nini. Mungu aliniambia nini mwanzoni? Utoke kutoka nchi ya jamaa zako uende mpaka nchi ambayo nitakuonyesha. Abraham hakuangalia nyuma, hakuangalia mazingira, anasemaje kwamba huko unakokwenda kuna nini au nilipokuacha pakoje. Alitoka akaanza kutembea safari ya imani, anapitia majaribu, anapitia magumu, umri unakwenda, lakini angalie, anachojua ni ya kwamba Mungu amesema, nitaubariki uzao wako, nitakubariki, nitakuonyesha, nitakupeleka mpaka nchi ambayo nimekuandalia. Alitembelea ahadi ya neno la Bwana. Maandiko yanasema kwamba hata Musa alipofikia umri wa utu uzima, Mungu alimwambia kwamba nimekutuma uende kuwaokoe wana wangu wa Israeli kutoka utumwani. Musa kuangalia kwamba ninaishi kwa Farao, kwa Farao ni matajiri, maana ni kwa rahisi, lakini Musa hakuangalia inatoka kwa matajiri inakwenda kuishi na maskini, kwenye nchi ambao, kwenye watu ambao hawafahamu vizuri, ila ndugu zangu, Musa akaangalia neno la Bwana linasema nini, akatoka akamwambia Farao, ninaondoka, mimi sio wa kwako. Akaondoka. Biblia inasema kwamba hakuona yale majaribu, hakuona yale majangwa ambayo yako njiani, hakuona zile bahari ambazo ziko njiani kwamba ni vitu vya kumzuia kutembea, ila alichofikiria ile nchi ya ahadi, alifikiria ile jambo ambalo Mungu anasema, alitembea neno la Bwana. Those who believe, they live by the word of God. They depend on what the word of God says and what the physical environment speak about them. Tuko pamoja? Ndio maana Biblia inasema kwamba yote yanawezekana kwake, kwake, kwake. Biblia inasema kwamba kwake aombaye, unaelewa? Au kwake atoaye sadaka. Kwa nini Biblia inasema kwamba yote yanawezekana kwake aaminiye? Manake sadaka unapoitoa ni lazima nyuma yake kuwa na nini? Unapoingia kuomba ni lazima nyuma yake kuwa na nini? Na imani. Unapoimba pambio nyuma yake kuwa na nini? Na imani. Unaposifu nyuma yake kuwa na nini? Na imani. Unapomtafuta Mungu kwa njia yoyote kuwa na nini? Na imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mambo hayaonekani, because faith being sure of the thing hoped for and certain of the thing that we do not see. Maanake mambo hayaonekani kwa macho, sawa? Hatuyaoni kwa macho, ila katika ulimwengu wa roho, nikiingia kwenye maombi nayaona kama haya hapo, na naamini kwamba nitayapokea. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani ni lifestyle ya Mkristo.